Ya mtazamaji na msikilizaji, hebu ni subscribe na kucomment. Cristiano Ronaldo na Al Nassr wakiwa wametoa kombe lao la kwanza, kombe la washindi wa Saudi Arabia, ni kama vile klabu bingwa ya Saudi Arabia. Ebane, Ronaldo amezidi kujitekea wadhifa mkubwa. Leo hii amekuwa mchezaji wa kwanza kulipwa hela nyingi Instagram. Pia vile vile ndiye mchezaji wa kwanza kuwa na wafuasi wengi Instagram na Twitter. Pia vile vile amekuwa kinara wa ligi ya Saudi Arabia Pro akiwa na Sadio Mane. Ebane, Mreno kazidi kutengeneza future na jina. Jamaa huyu amepitia vilabu mbalimbali, Manchester, Sporting, akiwa Real de Madrid, akiingia Juventus, akarudi tena Manchester na akatua moja kwa moja Al Nassr. Mwaka jana ulikwenda vibaya, lakini leo hii Ronaldo katimba na kufanya makubwa. Eba ni final ilikuwa wao na Al Hilal ya Saudi Arabia vile vile, ambako Ronaldo kapokea tunzo yake ya mfungaji bora. Pia vile vile Ronaldo ametoka mchezaji bora, man of the match. Pia vile Ronaldo katoka yeye ndiye mchezaji bora, mfungaji bora na man of the match. Ebani, kikubwa sana ni shangwe kwa Cristiano Ronaldo ambaye amewagharimu pesa nyingi, mshahara mkubwa duniani na amezidi kufanya makubwa akiwa na Sadio Mane. Vijana wawili wametengeneza coalition na control nzuri ya timu ya Al Nassr. Ebani, kikosi hichi kimekuwa kikosi gali Saudi Arabia nzima kikiongozwa na mwamba. Ukimwangalia Sadio Mane aliyetokea Liverpool na Bayern Munich amezidi kujitengenezea majina, naye anajiita kwamba yeye ni wa makombe, yeye ni mfalme, yeye ni kinara, anaweza kufanya chochote kile na kubadilisha matokeo. Kipi unachokwenda kutuambia Al Nassr ambao tulikwenda kuiona imepoteza dhidi ya Benfica, ikapoteza dhidi ya vilabu mbalimbali, lakini ikafika mbele ya PSG wakaenda droni, wakaingia vile vile kwenye timu nyinginezo huko mbeleni wakapata droni na kufanikiwa kuingia katika hatua hii ya mashindano. Bana, Cristiano Ronaldo amejitengenezea ukuta mzuri. Ronaldo amekuwa na mafanikio makubwa, mchezaji wa kwanza kuwa tajiri duniani, mchezaji wa kwanza kuwa na thamani kubwa kwa sasa. Usidanganywe na wengineo, lakini Ronaldo ni mtu ambaye ameupiku ufuasi mwingi ndani ya ligi ya Saudi Arabia Pro League, mwamba asiyezeheka. Ukimwangalia yeye na Rooney wana utofauti mkubwa sana. Kati ya Rooney na Ronaldo kuna utofauti mkubwa. Ronaldo anamdai Rooney mwaka mmoja, lakini leo hii Ronaldo bado anaonekana yuko strong, yuko makini dhidi ya Wayne Rooney. Na hili limeendelea kuwaweka watu katika utofauti kidogo. Cristiano Ronaldo ni lini atastaafu? Walioanza nao mapema miaka ya nyuma wameachana nayo kabisa, kama vile kina Ricardo Kaka, kina Samir Nasri, lakini leo hii bado yeye mwamba anazidi kupeta na timu yake Al Nassr. Watu wanasema kwamba anapenda ni Mr. Misifa na ni mtu anajikubali, lakini anawaambia kwamba mimi sijikubali, bali mimi napenda zoezi na ni mtu ambaye anajikubali 100%. Leo hii amekusanya tunzo zake tatu katika final hiyo na ametengeneza ukuta uliokuwa bora ambao utakwenda kumweka kuwa mwenye historia nyingine tofauti. Amefanya makubwa sana bara la Ulaya, mfungaji wa muda wote ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa sasa, mchezaji mwenye makombe mengi ya UEFA Champions League, na yeye ndiye leo ameingia katika tournament hiyo ya Saudi Arabia Pro kwa mara ya kwanza, na akatangaza kwamba nitakusanya kijiji, maana mimi najikubali. Na leo hii Ronaldo katika final hiyo amefanya mazuri. Huyu ni Mreno mwenye mafanikio makubwa, ametoka katika mji wa Madeira. Cristiano Ronaldo.